Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala tunapokutana tena katika kipindi chako kipendacho cha At-Tauhid Awwala, Tauhid Mwanzo. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa hii, kwani tuwaweza kukumbushana mengi kuhusiana na dini yetu teule, hasa mambo muhimu yanayohusiana na imani na aqida ya Muislamu. Na katika vipindi vilivyotangulia tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na aqida ya Muislamu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile tukazungumzia kuhusiana na jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tumetangulia kuzungumzia Alul Bait ni kina nani? Alu Baiti Rasuli sallallahu alaihi wasallam manhum? Hawa jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapowazungumzia huwa tunamaanisha kina nani? Na tukaona ya kuwa ulama rahimahumullahu tabaraka wa taala wanasema hawa ni dhurriyatu nabii sallallahu alayhi wasallama wa azwajuhu wa aqaribuhu mimman tahrumu alayhim as-sadaqa. Hawa ni jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, watoto wake, wake zake na jamaa zake wa karibu ambao sadaqa huwa ni haramu kwao. Na tuliona hawa ambao sadaka huwa ni haramu kwao ni kina nani katika kipindi kilichotangulia. Leo tutaendelea na jambo lingine muhimu, nalo ni aqidatu alil bait. Aqida ya alu baiti nabii sallallahu alayhi wasallam ilikuwa vipi? Je, hawa ahlul bait walidai ya kuwa wao peke yao ndio wanafaa kuwa wa viongozi miongoni mwa Makuraish? Je, walidai ya kuwa wao wanajua ghaib, mambo ambayo bado hayajatokea, wao wanajua ni vipi yatatokea? Je, walidai ya kuwa wao ndio wanaoendesha ulimwengu huu wa Allah subhanahu wa ta'ala? Je, ulama wa Ahlul Bait walidai ya kuwa wao ndio wenye kutoa hukumu kesho tutakaposimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Je, washawahi toa madai ya aina yoyote ya kuwa wao ndio watawahisabu watu yaumul qiyama? Yote haya utaona mpenzi mtazamaji ya kuwa Ahlu Bait Nabii sallallahu alaihi wasallam wako mbali na madai kama haya, bali wao a'immatu ahlul bait matbu'un la mubtadi'un, wao ni muttabi'un, walikuwa wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama na wala hawakuzua chochote katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ahlul bait na ulama wao rahimahumullahu tabaraka wa ta'ala, fahum yasiruna ala wifqi ma jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wama jaa fi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Wao siku zote wamejikita katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kuifuata mafundisho au kuyafuata mafundisho ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Quran. Tunapozungumzia hawa Alul Bait, Baitun Nabii sallallahu alaihi wasallama, tunazungumzia watu kama vile Ali bin Abi Talib radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an, na watoto wake kama vile Al-Hasan na Hussein. Tuwazungumzia kuhusiana na Ibn Abbas radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhum, na wale wote waliokuja baada yao katika maimamu wa baiti au nyumba tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama vile Al-Hasan Al-Muthanna bin Hasan bin Ali bin Abi Talib wa Abi Abdullah Jaafar bin Muhammad As-Sadiq wa ghayruhum kathir mimman saru ala nahji jaddihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na wengine wengi ambao walifuata njia na manhaj ya babu wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa Ahlul Bait wao wanakubaliana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamewafikiana, muttafiqun, wamewafikiana na masahaba na tabi'un radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhum katika mambo ya kiitikadi, katika mambo ya kiimani, katika mambo ya tauhid na katika kukanusha na kupinga shirk na aina zake.
na kutahadharisha umma wa Kiislamu kutokamana na shirk. Wama jara majra dhalik. Kwa hivyo Ahlul Bait Nabii sallallahu alaihi wasallam walikuwa kama wenzao kwa miongoni mwa Waislamu, wawe ni masahaba au waliokuja baada ya masahaba. Ahlul Bait Nabii sallallahu alaihi wasallam da'wa yao siku zote ilikuwa ni da'wa ya tauhid na da'wa ya kuwatahadharisha watu na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na anasema Sheikh Muhammad bin Ibrahim Alhamd hafidhahullah, والكتب المشتملة على المنقولات الصحيحة مملوءة بذلك, na vitabu ambavyo kwamba vimepatia umuhimu almanqulatu sahiha, yani riwaya ambazo kwamba zimepokewa na tumepokelezewa, zinaonesha wazi ya kuwa watu hawa walikuwa ni waadilifu, walikuwa ni watu wa tauhid, walikuwa ni watu ambao wanatahadharisha kutokamana na shirk, walikuwa ni watu ambao wanakubaliana na wenzao miongoni mwa masahaba au tabi'in katika mambo ya kiimani na mambo yote ambayo aliyafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walaysa fi a'immati ahli albayti mithlu Ali ibn al-Husayn wa Abi Jafar al-Baqir wa ibnuhu Ja'far la yaquluna bin-nass ala Ali radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhu. Na hawa ahlul bait nabii sallallahu alaihi wasallam wakina Jaafar al-Baqir na Musa al-Kadhim na Ali bin Hussein na wengine wengi, hakuna yoyote katika wao ambaye alidai Ali radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an, Mtume alisema yeye ndiye awe kiongozi kwa kauli moja. Ahlul Bait Nabii sallallahu alaihi wasallam hawana madai hiyo, wala biismati al-a'immati al-ithnai ashar, wala hakuna katika ulama wa Ahlul Bait radhiyallahu tabaraka wa ta'ala anhum wa rahimahum, hakuna anayedai ya kuwa wale imam 12 wote ni maasumun, yani wao wamehifadhiwa na madhambi ya aina yoyote makubwa kwa madogo. Hayo madai hautayapata katika au miongoni mwa Ahlu Baiti Nabii sallallahu alayhi wasallam. Wala man yasubbu Aba Bakr wa Umar, wala hautapata yoyote miongoni mwa Ahlu Baiti Nabii sallallahu alayhi wasallam ambaye anamtusi na kumtukana Abu Bakar au Umar, hawapo. Ndio maana Rafidha miongoni mwa sababu ya yao kupata jina yao hii, miongoni mwa sababu za wao kupata jina la Rafidha miongoni mwa Mashia ni kuwa wao walimkataa moja katika Ahlul Bait ambaye walikuja kumuuliza, kama utakavyokuja kuona insha Allah Taala, walikuja kumuuliza kuhusiana na aqida na yani ubora wa Abu Bakar radhiyallahu tabaraka wa taala anhu. Yeye akawaambia tu kinagaubaga ya kuwa huyu alikuwa ni sahaba mtukufu, alikuwa ni rafiki wa babu wangu au baba yangu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, alikuwa ni waziri wa babu wangu Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wakamkataa, akawaambia rafadtumuni, mumenikataa. Basi wakaweza kupewa hilo jina la Ar-Rafidha. Kwa hivyo Ahlu Bait Nabii sallallahu alaihi wasallam, jamaa zake wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao walikuwa hawamtukani sahaba yoyote, wao walikuwa hawamlaani wala kumkufurisha sahaba yoyote, hasa Abu Bakar na Umar radhiyallahu tabaraka wa taala anhuma, masahaba wawili nambari moja miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal inna thabita an Ali wa a'immati ahli albayt radhiyallahu anhum ithbatu khilafati alkhulafai thalatha, bali kilichothibiti kutoka kwa Ali radhiyallahu anhum na watoto wake miongoni mwa Ahlul Bait ni kuwa wao wanathibitisha na kuikubali khilafa ya makhalifa watatu waliotawala baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ali radhiyallahu anhu aliridhia Abu Bakar kuwa khalifa. Ali radhiyallahu anhu na watoto wake waliridhia Umar radhiyallahu anhu kuwa ni khalifa baada ya Abu Bakar radhiyallahu anhu. Ali radhiyallahu tabaraka wa taala anhu na watoto wake wanakubaliana na wanaithibitisha khilafa ya Uthman radhiyallahu tabaraka wa taala anhu, bali wao wanakubali ya kuwa Abu Bakar na Umar ni bora kuliko mwingine yoyote baada ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hii ni katika aqida ya Ahlu Baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mengine ambayo tunasikia vituko vingi ni vitu ambavyo kwamba wamesingiziwa radhiallahu tabaraka wa taala anhum baada ya kuondoka kwao. Kwa hivyo aqida ya Ahlu Baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam kuanzia kwa Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, watoto wake Hassan na Hussein, watoto wao Ali bin Hussein bin Ali, na wajukuu wao wakina Jaafar as-Sadiq na Abi Jaafar al-Baqir na Musa al-Kadhim na wengine wote, aqida yao ilikuwa ni aqida ya Qur'ani na Sunna. Aqida yao ilikuwa imejengwa juu ya Qur'ani na Sunna. Aqida yao kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni kama aqida ya Ahlu Sunnati wal Jamaa, wakiwakubali wote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kwa Abu Bakar radhiallahu anhu na wenzake makhalifa watatu na wengine wote miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana Muislamu kulikubali, Muislamu kuliamini ya kuwa ilikuwa hakuna ugomvi, hakuna vita, hakuna chuki, hakuna bughdha baina ya masahaba wengine wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baina ya masahaba ambao ni katika nyumba ya Bani Hashim na Bani Abdul Muttalib. Walikuwa ni mandugu, walikuwa wakiheshimiana na walikuwa wakiendeleza gurudumu la Uislamu mbele kwa pamoja. Hii ndiyo aqida ya Ahlu Baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa aqida ya Ahlu Baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam ikiwa ni hii safi, basi la kujiuliza ni aqida ya Waislamu kwa Ahlu Baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam ni ipi? Aqidatul muslimina fi ahli albayt, aqida ya Waislamu yafaa kuwa vipi kwa Ahlu Baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam? Jambo ambalo kwamba halina shaka ndugu zangu ni kuwa nasab na kile lineage na kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni kizazi bora kabisa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameichagua miongoni mwa wanadamu. Na wale ambao ni wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama basi wana sharaf, wana utukufu, wana fadla mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na anavyosema Sheikh hafidhahullah tabaraka wa ta'ala, asema wanasu yanqasimuna fihim ma baina mufritin wa mufarritin, watu wanagawanyika into two extremes wanapowazungumzia jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wanapowazungumzia jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, watu wako in two extremes. Ama sisi tunaamini ya kuwa mahabbatul mu'minina li Bani Hashim tabaun li mahabbati nabii sallallahu alaihi wasallam fahuwa fardun wajibun yujaru almuslimu alayhi, ya kuwa kuwapenda jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama inafuata kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tunavyofaa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumheshimu na kutambua kunyanyuliwa kwa hadhi yake. Vivyo hivyo sisi pia twafaa kuwaheshimu na kuwatambua jamaa wake wa karibu alayhi salatu wassalam. Na Sheikh anasema watu wanapowazungumzia huwa kwa in two extremes. Ya kwanza ni alqaulu rashid fihim ijabu mahabbatihim wa hiya min mahabbati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'idan 'an al-ifrat wat-tafrit, ni kuwapenda jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kama tunavyompenda Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mipaka ya Kiislamu. Tuwe ya kuwa mapenzi haya ya Mtume na jamaa wake wa karibu tunafaa kuifikisha kwa kiwango gani? Limit yetu ni ipi? Yani mipaka ya mapenzi yetu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na jamaa zake wa karibu inafaa kuwa wazi, kwa sababu hata kumpenda yeye sallallahu alaihi wasallam Mtume alitahadharisha na kutukanya ya kuwa mapenzi yenu kwangu mimi lazima iwe kwa kiwango maalum, msipite mipaka. Akasema alayhi salatu wassalam, la tatruni kama atrat an-nasara ibn Maryam inma ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu.
Mtume asema msipite mipaka katika kunisifu mimi kama walivyofanya Manasara na Isa ibn Maryam. Kwa hivyo hata mapenzi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ina mipaka. Na miongoni mwa jamaa hawa wa karibu ambao tunawapenda kwa sababu ya sisi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wake zake sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin, azwajuhu fi dunya wal akhirah, ambao ni wake zake katika dunia na akhirah. Lakini ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, pamoja kuwa wao ni watu wenye fadla ya hali ya juu na wana sifa, wana mambo ya kipekee tu mengi, radhiyallahu anhum, yujadu man huwa afdalu minhum li ba'd al-i'tibarat li'annahu la ismata li ahadin ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hawa ahlul bait nabii sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kuwa kwa ujumla wao ni watu bora na ni watu ambao ni katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunapozingatia mambo mengine utakuta kuna watu ambao ni bora kuliko. Hakuna shaka kuwa sisi tuamini ya kuwa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni familia bora na tunawanyanyua hadhi na tunawapenda, lakini tuwajua ubora wa Abu Bakar radhiyallahu tabaraka wa taala an inatangulia ubora wa sahaba mwingine yoyote. Na hawa ahlul bait nabii sallallahu alaihi wasallam, ili sisi tuweze kuwapenda na tuweze kuwanyanyua hadhi, na kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima mambo kadha wa kadha yaweze kupatikana. Jambo la kwanza ni kuwa ayakunu mustaqimina ala alislami, ayakunu mustaqimina ala alislami, fa in kanu kuffaran fala mahabba wala wilayata lahum. Ili waweze kupata wilaya na mapenzi ya waumini lazima wawe Waislamu. Ama ambaye si Muislamu, hajajaliwa kufuata ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hadha fala wilayata wala karama. Huyu yani sisi hatutakiwi ama hatujalazimishwa sisi kumpatia wilaya na mapenzi ya aina yoyote, kwa sababu hata kama tutampenda, tutamwombea, tutafanya nini, hayatamfaa. Na lau kama kule ukuruba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pasina na Uislamu ingelimfaa mtu, basi ingewafaa Abu Lahab, ingemfaa Abu Lahab au Abu Talib. Lakini Abu Lahab hakuweza kupata manfaa yoyote kwa kuwa yeye ni ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikataa ujumbe wake sallallahu alaihi wasallam. Na hawa Ahlul Bait ili waweze kupata wilaya ya Waislamu ni lazima wao wenyewe wawe ni muttabiina lihadiyi nabii sallallahu alaihi wasallam, wawe ni wafasi wa uongofu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawe wanafuata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana utakuta siku zote Ahlus Sunnati wal Jamaa wanatambua fadla za Ahlu Bait Nabii sallallahu alaihi wasallam, wanawapenda jamaa wa karibu wa familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuhibbuna ahla baiti rasulillah wa yatawallawnahum, wanawapenda jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mapenzi yao ni ya hali ya juu mno kwao wao. Abu Bakar radhiyallahu tabaraka wa taala anhu imepokewa kuwa amesema, huu ni nani? Ni khalifa wa kwanza, sahaba bora zaidi, rafiki mkubwa wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikia anayoyasema kuhusiana na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuhusiana na jamaa wa karibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar anasema radhiyallahu anhu, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko kwa mkono wake, yani Allah subhanahu wa ta'ala, laqarabatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya an asila min qarabati, kuunga kizazi, kuwafanyia wema jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwafanyia sila jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kwangu mimi kuliko kuwafanyia sila na ihsan hata jamaa zangu wenyewe. Kwa hivyo Abu Bakar radhiallahu anhu Asema kuwa yeye anajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwafanyia mema, kuwafanyia mazuri, kuunga kizazi pamoja na jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko anavyofanya pamoja na jamaa zake yeye mwenyewe. Na hii ni kuonyesha ya kuwa anawavalue, anawanyanyua hadhi jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile anasema Abu Bakar radhiallahu tabaraka wa taala anhu, urqubu Muhammadan fi ahli baitihi, yani mfanyieni mwema Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwafanyia wema watu wa nyumba yake, kwa kuwafanyia wema jamaa wake wa karibu. Kwa hivyo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walitambua hadhi na cheo waliopewa jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakawa wanawataja kwa uzuri, wanawafanyia mazuri, wanaamiliana na wao kwa namna ambavyo inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani walikuwa wanajua kuwafanyia wema ni ibada, kuwafanyia wema ni kumfanyia wema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anasema Sheikh Abdul Qadir Al-Baghdadi rahimahullahu tabaraka wa taala, nadrata ahli sunnati ila ahadi ahli albayti fayaqul, anasema waqalu, yani ahlu sunnati wal jamaa, bimuwalati al-Hasan wal-Husayn والمشهورين من أسباط رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ahlu sunna wal jamaa wamechukua msimamo ya kuwa ni lazima kuwapenda na kuwafanyia wema wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote, kama vile Hasan bin al-Hasan wa Abdullah bin al-Hasan wa Ali bin Hussein Zain al-Abidin wa Muhammad bin Ali bin Hussein al-ma'ruf bil-Baqir wa Ja'far bin Muhammad wa Ja'far as-Sadiq wa Musa bin Ja'far wa Ali bin Musa ar-Ridha, wa kadhalika qawluhum fi sa'iri awladi Ali min sulbihi. So Ahlu sunnati wal jamaa wanasema watu wote hawa ambao mara nyingi utasikia wanatajwa na marafidha, Jaafar al-Baqir, Musa al-Kadhim, Ali bin Musa na wengine wengi, wote hawa walikuwa ni maimamu na wangali kuwa ni maimamu wa Ahlu sunnati wal jamaa. Na watoto wengine wa Ali wote kama vile Abbas, Umar, Muhammad al-Hanafiya na wengine wote ambao wanahusishwa na Ali radhiallahu anhu kwa namna moja au nyingine, wote hawa ni watoto wa Ali radhiallahu anhu, isipokuwa iwe katika wajukuu wake kuna mtu ambaye anajulikana wazi ya kuwa huyu alitoka katika manhaji ya Ahlu Sunna na akajiingiza kwa mengine ambao kama wapo ni wachache mno, wa ila wengi katika watoto wa Ali, wajukuu wa Ali radhiallahu anhu, walikuwa ni wafasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika manhaji yake sahihi. Kimalizia asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu tabaraka wa taala, mubayyinan madhhab ahli sunnati nahwa ahli baitihi sallallahu alayhi wasallam fayaqul, akiweka wazi kuhusiana na manhaji ya ahlu sunnati wal jamaa kuhusiana na jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema alu baiti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam lahum min alhuquqi ma yajibu ri'ayatuha, wao wana haki zao mbalimbali ambazo Muislamu ni lazima azitimize, atimize haki za jamaa wa karibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa inna Allaha ja'ala lahum haqqan fil khums wal fai, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuwa wao wana fungu lao katika ghanima inayopatikana kwenye vita. Wa amara bis-salati alayhim ma'a as-salati ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala aliamrisha Muislamu kuwafanyia dua alu baiti nabii sallallahu alayhi wasallam anaposwali na anaposoma dua ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu akasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Angalia ubora uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kila unapofanya dua Unapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala yako, unakumbuka vile vile kuwafanyia dua alu baiti nabii sallallahu alayhi wasallam. Na ahlu sunnati wal jamaa wao siku zote wanawapenda na kuwafanyia wema wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unapomuona mtu yoyote anayedai Uislamu na anamtaja kwa ubaya yoyote katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi jua ya kuwa mtu kama huyu ana dosari kubwa sana katika imani yake, ana mushkil kubwa sana katika akida yake, kwa sababu akida ya ahlu sunnati wal jamaa ni siku zote kuwaridhia na kuwaombea dua na kuamini ya kuwa watakuwa ni wake zake pia yaumul qiyama, hao ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam walibahatika kuishi naye alayhi salatu wassalam. Asema Ibn al-Qudama rahimahullah tabaraka wa taala, asema wa min as-sunnati at-taraddi ala azwaji rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ni katika kufuata mwenendo na njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaridhia wake zake alayhi salatu wassalam. Ummahati almu'minin almutahhirati almubarraati min kulli su, ambao wametakasika na wamelindwa, Allah subhanahu wa ta'ala amewalinda kutokamana na kila ovu. Afdaluhunna Khadija bint Khuwailid wa Aisha as-Siddiqa bint as-Siddiq التي برأها الله في كتابه زوج النبي صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumziwa. Wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima kuwaridhia wote, na wa kwanza bora zaidi ni Khadija bintu Khuwailid, akifuatiwa na Aisha radhiyallahu tabaraka wa taala anha, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala alimtakasa na kumtetea kutoka katika mbingu ya saba, na Allah subhanahu wa ta'ala akashuhudia ya kuwa Aisha radhiallahu anha hakufanya maovu ya aina yoyote. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweka wazi ya kuwa Aisha hakufanya maovu yoyote, mtu akajitokeza akawa anamshtumu Aisha na kumsingizia maovu haya, basi mtu huyu atakuwa ametoka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote ambaye atamtaja Aisha radhiallahu anha kwa ubaya, hasa kwa jambo ambalo Allah amemtakasa nayo, Allah subhanahu wa ta'ala amemweka mbali nayo, huyu atakuwa na khalifu dhahirul Qur'an na atakuwa na mazito ya kuyajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tupatie tawfiq ya kuelewa dini yake kama ipasavyo. Allah subhanahu wa ta'ala atupatie imani zenye nguvu, atuthibitishe kwayo na atukutanishe naye hali ya kuwa sisi ni waumini. Wajazakumullahu khaira. Mpaka tutakapokutana tena katika darasa nyingine, na wacheni katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.